Dada, karibu.
Asante.
Tukuhudumie nini dada?
Karibu. Nipe chips kavu ya Bukujelo. We mhudumu. Kaka, nilikuwa naomba tuje tule wote hapa. Mimi sijazoea kula peke yangu.
Huyo hapo. Haina shida dadangu, wewe kula tu. Nishakula muda mrefu.
Please kaka, njoo ule hata kidogo. Mimi sijazoea kula peke yangu.
Dadangu, mbona nitafutia lawama lakini?
Karibu. Short time 5,000, kulala mpaka asubuhi shilingi 10,000. Unachagua staili unayotaka. Karibu mteja wangu.
Ah, of course, asante. Ah, of course takulipa shilingi 5,000. Sawa.
Haina shida. Ila kumbuka hiyo ni short time, ila ukinogewa pia unaruhusiwa kuongeza hela. Karibu, naomba hiyo hela. Sasa kwa nini tusilale tu mpaka asubuhi? Hela unayo unajibania bania. Yaani unakuwa baili baili, maisha mafupi haya. Karibu.
Ngoja. Nimekulipa hiyo pesa, mimi nataka tuongee na maongezi na wewe.
Hey.
Unaweza ukakaa tukazungumza.
Na ina yenyewe leo nayo pia ni mpya.
Leo nimekuja sio kimapenzi wala kutumia kimwili, na mazungumzo na wewe. Sawa?
We kaka, mimi nafanya biashara ya kuuza mwili, mazungumzo ya mimi kule nje. Ndio maana hapo umekuja chumbani. Ni mteja kama wateja wengine.
Na ndio maana nikakulipa. Kwa hapa niko ndani ya muda wa pesa yangu niliyokulipa. Sawa?
Kumekucha.
Haya, mazungumzo gani hayo?
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila mwanaume atakaye kuangalia anatamani kuishi na wewe. Ni kipi hasa mpaka imesababisha ufanye hii kazi?
Umekuja kwa ajili ya kunihubiria, umekuja kwa ajili ya kuniibia biashara yangu. Sasa hiyo kazi unataka afanye nani? Mimi nafanya kwa sababu ndo kazi ambayo inanilipa. Kama ndo kazi, yani hayo ndo mazungumzo yako na hela yako unaweza ukachukua ukaondoka na nichelewesha kwa sababu nje kuna wateja kibao wananisubiri.
Bosi akija hapa nikute mimi nakula na mteja.
Kula hata kidogo tu afu uende, mimi nitamalizia mwenyewe.
Dadangu, lakini mimi nilikuwa nimeshiba.
Yaani mimi sijazoea kabisa kula peke yangu.
Hata wewe ulikuwa umezoea vibaya. Ah, siku ukija hapo kunikuta sipo.
Wewe. Yaani mijitu mingine bwana, unaweza ukaamka zako vizuri asubuhi, mtu anakuja jioni kukuharibia siku. Kama hayo mahubiri unayataka kawapelekee nyumbani kwako, una dada zako wewe. Unaweza ukaenda.
Sio kwa ubaya na sio hivyo unaofikiria wewe. Ni mazungumzo tu ambayo yanatusogeza ukaribu mimi na wewe.
Utalipia eh?
Utalipia vipi tena?
Si utalipia chips, hujaelewa nini hapa?
Allah! Allah!
Wewe vipi, hujaelewa nini? Utalipia chips.
Dadangu, mbona unatafutia matatizo lakini? Si umenikaribisha mwenyewe chakula, mimi nilikwambia nimeshiba dadangu, nimeshiba. Mimi sina hela, nitalipia nini? Basi mimi hata nielewa vibaya dadangu, ungelipia tu hiyo bukujero. Hiyo ni pesa ninayofanyia kazi asubuhi mpaka jioni. Amos. Hebu njoo.
Kwani kuna nini wazee hapa?
Yule dada akakataa kulipa, hebu mwambie alipe hiyo hela lakini mbona watu wengine wanakuwa hivyo?
Sijui, tulikuwa nakula wote mara.
Nimekula tumekula.
Lakini si ulinikaribisha mwenyewe, kwani mimi nikulazimisha?
Mimi sina mtoto mkubwa hapa mjini, utajua mwenyewe.
Kama Maelekezo.
Kama kawa. Maelekezo gani?
Naomba 2500 hapo nikachukua kitu fulani.
2000 achukua kwa beka pale.
Oh, beka. Shika. Basi wewe mwanangu vipi?
Kuna dada amekula amekataa kulipa.
Amekataa kulipa? Kivipi yani? Basi sielewelewi.
Amekula hapa chakula. Amekula chips hapa.
Au ngoja kwanza. Ngoja. Dada gani kwanza huyo?
Hebu twende.
Twende.
Dada mwenyewe ni huyu hapa.
Hivi dada, unajikuta nani kwanza? Mbona zao kwenye biashara ya watu? Wewe unajikuta nani kwanza? Au naomba hela yangu? Sasa hivi sitaki kuharibia siku, naomba hela yangu. Dada, nataka hela yangu. Sitaki kuharibiana siku mimi na wewe. Sina muda wa kusubiria. Naomba hela niondoke.
Hiyo hela analipa huyo huyo uliyokuja naye. Maana chakula tumekula wote.
Mmekula wote? Bwana sielewi.
Ndiyo, alafu kwa nini mnaajiri watu wanakuwa na njaa pale kazini kwenu? Kwanza nilikuwa nakutafuta. Nikwambie, kuanzia leo pale kibandani kwenu nimehama. Kwanza mnakuwa mnaajiri watu wana njaa, wateja tunakula chakula hata tushibe. Amuoni hata aibu. Kaa.
Bek. Bek. Unataka kunifukuza wateja Bek?
Bosi. Bosi, huyu mwanamke yeye mwenyewe ndo alinikaribisha.
Alikukaribisha? Yaani unamaanisha kweli ulikula?
Nyie ni wezi, si ndio maana yake?